Mimi sikutaki kwa nyumba yangu.
Mimi ni bibi yako, unaniambia aje hivyo shwari mbele ya watu, mbele ya watu.
Bibi yangu na umeshalala.
Si tunaweza enda home tu tusolve hii mambo tuongee kama watu wazima.
Haja kuargue na yeye sahi. Hautawin argument na yeye. Mwache tu.
Sikia. Sikia. Usirudi kwangu. Kama kuja kwangu kama tukuchukua nguo zako uende.
Mjaona hizi sura before? Na nyinyi wa Kenya bana. Kwani mmeona kina nani? Na mjaona hizi sura TikTok, YouTube na watchingi kina nani?
Ah,
Sasa maybe sasa tuonyesha anaweza tunaweza tukawa tumeona tuonyesha sample.
Basi nyinyi mnakaa wageni area, si ndio?
Ah, tunapita tunaenda kama tunafika hapa tunaenda home sasa tunapita tu.
Oh,
Kwa kuna rafiki yetu mmoja hapa ndio. Ndipo tunapita.
ningetaka tu.
Mm.
Bora usiplay, unaweza iangalia tu kijuju. Kama una kitu kama hiyo.
And, wow. Oh, nishaona show kama hizi before.
Nasikia Comrades Flavor.
Comrades. Nimesikia lakini basi sikuwa nimesikia.
hadi mimi nimesikia.
Basi siona video zake.
Nishisikia lakini bado sija like ona content but nimesikia sikia.
Bado siona content zake. Nishasikia.
Oh, but mni subscribe.
Eh.
Najua mnaweza sahau. Na kuna reason nimewasimamisha, nataka kuwaambia kwa nini.
Sina bundle sasa hivi ama.
Ah, hiyo ni kazi yangu, sijali. Enda kwa hotspot, kwa wifi. Utaona Steve's phone hapo.
Kidogo.
Steve's phone.
What, Steve. Nimeona
Acha nikuwekee password.
kaka nishika. Nimesema na hiyo hapa kwa maana vile jua ni gani last.
Acha nikuwekee password sasa.
Yes.
Sasa.
Hebu nikumbushe jina.
Comrades Flavor, Comrades Flavor.
Comrades. Yeah. Ni hapa. Ndio hapa.
Ya. Now watch.
Na wote sasa kwa sasa
Usinini tu na ukose.
Steve's phone.
nikifika tu kwenye
Acha nikuwekee password. Na hii simu unaioperate aje vile ni tudogo tudogo.
Nishazoea.
Unapenda vitu ndogo ndogo. Si, kazi. Bro, hii hata ukitaka kukutumia simu ya mama si ni noma. Hebu sasa YouTube tu umeconnect
nitawatch nisikia tu nikifika tu kwa nyumba hivi na watch.
ya mami tu ndio asisahau.
Sahau sisahau.
Oh, lazima mjue hii channel
Mm.
Ndaijua ndaipitia sana si nishapokuwa update ndakuwa.
ni girlfriend ama ni mama ama ni wife.
Ah, ni wife. Alikuwa girlfriend before lakini sasa ni wife.
Fanya mkono hii bado kuna pete, kuna hii ya madoido tu bado. Sijalipa mahari.
Pana hadi kama but mi nishakuwa wife tayari.
Ashakuwa wife kwa sababu as long as wazazi wanajua yeye ni wife already.
Eh.
Mnakaa kwa nyumba moja.
Yeah, anaishi place moja.
Eh.
Oh.
Yeah.
Ndio maana mmeanza kufanana hadi kwa
Ah, yes, ni goals. Napenda anasema maisha tunafanya.
hii ni lifestyle ama
Ah, ni like unajua mkikaa na mtu mnazoeana tu so hadi mna bond tu
Mnajipata mna bonde.
hisi mkiachana in future mnaweza lia.
Ah, hata hatuwezi omba kitu kama hicho itokee.
sana.
Hiyo ndio kitu.
Hata mimi siwezi waombea.
Eh.
Niulize, nyinyi ni fan wa movies?
Yeah, tunawatch movies yeah.
Kinda.
Last month kwanza ilikuwa girlfriends month. Na useme kweli mami, watu wasichana wakikutana na mimi wakiwa na wasee hao wanaangukia deals vizuri sana.
Mm.
Alikupeleka out kwanza?
Okay, naweza understand. Alikuwa busy kiasi but hadi kawa hiyo siku hakunipeleka but after like some few days anipeleka out akaniambia juu siku alikuwa busy so hii siku itakava ya hiyo siku.
Mbuzi choma umekula when last?
Okay.
Eh, siwezi sema
Sema tu kweli.
Eh?
Hata kama ni time alikuwa na mwaibishe tu
ukweli, siwezi kuaibisha babe. Hapana, siwezi muibisha.
Ah, sawa. Kumbuka tulienda City Market last week.
Kitu
hapa ana. Hiyo ni yes. Amekupeleka hata kama kisimu kule ilishachoma, si ile unaenda kujichomea kwa nyumba.
Tulienda kitu last month na huko hivyo.
Wewe nimeona unasafishia bwana yako sana.
Hapana, simsafishi.
Uko na mtoto, uko na mtoto wake
Eh, tuko na mtoi mmoja ya mwaka mmoja.
moja. But ni mama mzuri, akufichi, naona kila kitu tu anakusupport.
Mtoto dem hapo.
Ni wake ama wa jirani.
Ni wake obvious.
Hizo vitu huwezi jua, unajua kupangwa pia iko, unaweza kuona.
Ah, kuna kupangwa.
Angalia, hebu nione picha, nimwambie ukweli.
Eh? Picha.
Mhm. Cha
Cha
Simu yangu.
mtoi.
Ya mtoi.
Uko na simu?
Onyeshe.
Acha nifunge gallery, let me open the gallery. Ziko na hizi wana kupangwa, mtu anafanana kabisa.
Cha kutafuta yenye mnafanana.
Hapana.
Hata
Ah, muonyeshe hii basi.
Gani?
Hiyo.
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 Ona hii hapa. Ndio, hiyo hapa.
nimwambie ukweli ama
Simuona hata rangi.
Tunafanana.
nimwambie ukweli,
Ona hiyo rangi hata.
Ah, huoni vile wanafanana? Baba anakaa tu mtoto.
nimwambie ukweli.
Si ukweli ni hiyo, hakuna ukweli mwingine.
Kwani unaonaje? Kwani unaonaje?
Lakini ni sawa, lakini ni sawa.
Kwani unaonaje?
Labda nikaekae ndio niangalie similarities zote.
Ah, wanafanana.
But ni sawa tu, but congratulations kwa uko na mtoto.
Ah, asante, asante, shukran.
Mimi sasa nataka kuwapanga. Ndio maana tunaitwa Comrades Flavor. Lazima tuwapatie ka flavor kadogo, usiseme tu mlisimama, jamaa katuweka na kusubscribe, alafu anatuacha hivi.
Yes.
Kuna mbuzi ikifikanga Tuesday, lazima nikipata couple wako na mtoi wanaangukia mbuzi 2 kg ama 3 kg, mbuzi full na miguu zote, because this is a family channel,
Okay.
Yes.
we are trying to encourage families. Tunajaribu ku encourage togetherness, watu wapendane, wasiachane. So kuna kambuzi, siwezi jua kama uko interested kuparticipate kwa kitu unafaa uparticipate ndio upate mbuzi, si kitu mbaya. Ukiaminia your partner, kama ni your partner in crime, utawin tu mbuzi.
Oh, tuko na haraka kidogo lakini tunaweza tukasikiliza. Tunaweza kusikiliza?
Eh, ah,
Ama uko na haraka?
Na lazima sasa tuongee mbele ya kamera, sasa iwashe sasa tuongee. Uko sawa na kamera? Si ndio?
ko sawa.
Mkishinda mbuzi wa Kenya waone ni kina nani.
Baby, hiyo ni idea mzuri.
Ni nzuri.
Eh,
Sijakuwa na experience ya kamera lakini nitajaribu.
unajua
Usijali.
Nitajaribu eh.
Hapo unakuwa tu freestyle, usijali. Tusimame tuna usalimia hata Wakenya kwanza.
Hapa kando. Ah.
Unajua mimi ndo mrefu ama hii mti ndio fupi?
Mimi ni mrefu ndipo itanisumbua. Mimi ni mrefu kidogo.
Ai, sijali.
Eh,
Nani mrefu ama
wewe ni mrefu.
eh,
Ungesimama, wewe ni mrefu.
mimi
Huyu ni mrefu.
wewe? Hii shingo peke yake ni 10 meters long. Uniangalie, urudi na huko basi kiasi.
Hapa.
Eh, hapo.
Eh, hapo iko. Mami si yeye anaweza simama tu anyway.
Oh, anasema tu akuja katikati
Akuja katikati.
Okay, sawa.
eh. Ni dem sasa katikati.
At least akuwe protected.
Exactly. Yeah.
Ilikuwa hata nimuulize nini. Oh, unaona height difference italeta compliment. Mtoi ni mrefu ama mfupi?
Ni kafupi tu, ni katoto dogo ka mwaka moja.
Kaoni so bado hatuwezi determine kwa mrefu atamfuata ama atanifuata mimi.
But vile naona height nikae inaweza chukua babake tu juu si unaona hadi wanafanana.
Oh, inaweza chukua.
So yeah.
Wow. Hebu nikuulize, what is experience of having a family ama having a kid so far imekupeleka aje mami? Is it something challenging ama
So far, especially being with him, imekuwa like the best experience. Amekuwa like the best husband any woman out there anaweza wish for. Juu he provides and he's always there when I need him. So nini ingine naweza itisha na he's here.
how is nini? How is family taking it? Ile honestly tu from your heart.
Kwanza for me, honestly, actually it's very tough because for nowadays I have to limit my starehe. Siwezi fanya starehe nyingi kama kitambo, like weekend si kwenda sherehe na marafiki inakuwa nimekata kwa sababu weekend, weekdays niko job, so weekend nakuwa na settle na familia yangu. Na so pia ingine nafanya nijitume zaidi kwa sababu najua mtu akifika like 5 years anafaa aanze shule na hata sometimes tunamwacha daycare, najua pia ni do pia. Alafu ukizingatia udem bado hajapata job, bado ni housewife. So mimi nafaa I have to provide everything so that we can settle, so that I can feed my family.
Wow.
Yeah.
Ah.
But unatafuta tafuta ma.
Yeah, bado anatafuta.
Bado tuko in the process natafuta tafuta.
Yeah.
All the best. Naomba nikikutana na wewe next upate kazi.
Yeah.
Kazi kubwa sana ukuwe hata milionea.
Inshallah.
Amen.
Saidia, lakini usikuwe milionea uanze kucheza mzee. Uanze madharau.
Vitu kama hizo hapana.
Uanze kusema oh, mimi ni ya kusaidia nini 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 nini.
Ni mimi tu na yeye till death do us apart ama.
Eh, aya kabisa, hiyo ndo that's our prayer.
How many years together sasa?
2 years ikifika next year hapo April kwa tunaingia like our third anniversary.
Yeah, itakuwa ni saa 3 years ikishafika next year April.
Wow. He's a good man so far.
Yeah, hey, the best actually.
Very supportive vizuri.
Very loving, caring and all that, all the good things. Need.
Advice for me boy child mwenye ana admire kuingia kwa marriage ama admire life yako.
As in wanaume wasiogope ndoa. Unajua wanaume wengi wanaogopa responsibility. Wanaume kama as long as wewe ni mwanaume usiogope responsibility. So as a man, you have to understand your wife, you have to be open minded. You have to be open minded, you have to understand your wife na pia ukuwe ready to ku any challenges. Ndoa si perfect. Na it's not a bed of roses. Yeah.
Mm.
So iko na lot of thorns, iko na miba, iko na milima, iko na so ni ku challenges zikitokea unazisettle ama mna solve, maisha yanaendelea. So yeah, sidhani ndoa eti ni furaha, ina shida nyingi sana lakini tunavumilia na kuelewana na kusameheana pia.
Wow. Mshaikosana ile serious yenye ulienda home?
Ah, hapana. Nakwanga tu misunderstanding kidogo na vile tu amesema, si ni watu wakubwa, mnakaa, mnaongea and mna solve tu your differences. Saji sana sana ni misunderstanding tu na inakuwa sawa by the end of the day. Nakaa tu tunaongea and na solve hiyo issue.
Wow.
Mm.
Nataka ni kuchallenge kidogo because mnapendana sana.
Uh-huh.
Yeah.
Yes.
You have 30 seconds na 30 seconds to tell your partner how much you love them, to appreciate them, because you may notice partners are appreciate, yani wakishaanza kuishi pamoja they assume.
Mm. Mm.
Tell him all the sweet words you can want to tell. Na yeye pia kuambia all the sweet words.
Okay. Okay, so babe, umekuwa like the best person. Hey, like sikuwa natarajia at this point of life nitakuwa this happy. So thank you for being there, for being supportive, especially for being a dad for a little child, and for being the best husband there is. Mi nakupenda sana and na wish tu like this bond yenye tumecreate iendelee tu kuwa hivyo and family yetu iendelee kugrow, tulee mtoto vizuri, and I promise you nitakuwa there, nita stick by. Vile tu tumesema hadi back then tumekuwa na some challenges, but si unaona tumego through it. Yeah, so tuendelee tu kupendana hivyo hivyo and I love you so much.
Oh, I love you too. Okay, my side actually, kwanza nafurahi kuwa na wewe. I'm very proud kuwa na wewe na sijawahi regret kwa sababu actually nimekuwa na kuna actually kuna there's a lot of women around there. Lakini hiyo ndio nilikuchagua kwa sababu ni the choice of my life and the love of my life.
Mm.
Na pia secondly, thanks for being the mother of my child actually, my a beautiful daughter.
Yeah.
Yeah, so asante kunizalia na nakupenda sana, nitazidi kupenda.
No,
Na naomba tu Mungu ndio ukuwe wangu tu wa maisha.
mi ni wako till death do us part.
Ya maisha. Yeah, na nitakuvumilia kwa hali yote ile, iwe ni dhiki ama faraja, sitathubutu kukuacha.
Yeah. No, thank you.
Yeah, so nakupenda sana.
Hello.
Yeah, so,
Mm. Eh,
Je, tumlete masimu zenu tu haraka haraka tu. Uko fiti?
kabisa.
Dede. Okay, so thank you guys sana.
yes.
Turudi kwa historia yangu ya mbuzi, msiseme huyu jamaa anatuchocha.
Eh,
Yeah.
Niliambiwa couple yenye ushaangalia vitu zinakaa loyalty test kwa nini? Kwa YouTube.
nimeziona na tu watu wana cheat tu hadi wajali.
Sasa mimi nataka kuangalia kama nyinyi ni hao watu wenye wana cheat tu hawajali ama nyinyi ni watu wazuri.
Yeah.
Ikienda mazuri, mimi siwezi kataa.
Mm.
Nyinyi fikeni home na mbuzi. Ikienda kubaya, pili itawahurumia tu, lakini bado naweza cheka tu bado tu juu si mimi niko kwa mapenzi yenu.
Mm. Yeah.
Sasa ukiangalia partner wako vizuri, unaona ukienda kuaibishwa ama
Ah, ah. Najua hizi nimerudisha juu Babe, unaweza cheat on me kweli?
Ah, ya hata sijawahi fikiria. Hiyo ndio kitu ambacho sijawahi fikiria kwa akili yangu.
Eh, najua hawezi niaibisha na hiyo mbuzi tutapata.
Sasa tapata kabisa.
Eh,
Nianze na simu ya nani?
unaweza anza tu na yangu. Acha nikuwekee password.
Yako. Kwa sababu imeshika yake chanza na yake basi.
Sasa ladies first.
Ladies first actually, yeah. Na pia namuona ameonyesha vile anajiamini.
Yeah.
So huwa mkosani hata kwenyu?
Kwa sana inatokea.
Si tu misunderstanding vile tu nimesema at first,
Maana
Vile mnakaa wapole.
hazikosani.
kwa sana kupo bro.
Iko.
When you left him, mami?
Eh, hapana.
Ah, ni simu tu unaenjoy ikiwa hivi.
Eh, simu tu iko hivi. Unajua nimefanya fanya mambo hapa tu nje even though sina bado kazi. Of course kidogo kidogo.
Oh. Eh, ama na call mtu kansi.
Ha? Simu yake ndio.
Simu yako ni complicated hadi najaribu kufika
Unajaribu unafanyaje?
call log. Niweke kwa dial pad yani.
Ndio.
Ndio nafinya naona tu ni mtu anakulia. Acha niweke Acha niweke mambo yangu ndio nione ukweli.
Umeipata?
Mko na handkerchief in case kwenda ikubaya.
Hakuwezi enda vibaya
Ah, sidhani. Ah, ile bond iko hapa bro ni strong sana.
sana.
Kama ya Dina Patelo.
Hiyo hadi imepita ya Dina Patel.
Ah, imepita hata Bahati na Diana zote yani.
Kuna mtu tumii simu apart from wewe?
Ah, hapana.
Sasa basi ningoje mambo zangu nikishaeki tunapigia kidogo. Hiyo ndio moment naulizanga partner in case kitu iende vibaya aanze tu kusema last words in case
Mm, mm-mm. Ah, ni mimi tu.
you are in this together.
Yeah.
Haya,
Sasa cheni ni masha ngevatu. Shida.
Ilitoka.
Right.
wacha niende kwa search words.
Shida hiyo inaingia. Sana lazima.
Simu yako ni complicated. Hii simu ni simu ya wakora.
Ah, si ya wakora.
Chanaanzanga na ku type horny. Mtu akiwa Nairobi naanzanga na horny. Hizo ndo words mingi wasichana hupenda. Ushaitumia hiyo word before man?
Ah, hapana.
Hmm?
Maybe tu nitumie kwa babe yake.
Yani nikikwambia nimeona.
Ah, najua tu unanipima
Umemsave aje?
babe.
Hakuna namba moja.
Eh,
Hakuna horny. Ama bro, kuja ni tusome kitu na wewe dakika moja tu.
sawa.
Yes.
Tutoroke ni nikitafuta horny. Kuja tu. Kwanza anamhoni sana but that will follow.
Hebu
Si unaona kwanza Kodak dak sitaki butu isome kabla iende off.
simu yake najua ina shida kidogo.
Ina shida nini?
Tutakazana nayo.
Hii ni November 1 6.
November 6 7 5 5 5 5 5 5.
Convert. Hey babe, remember ni leo, keep time, alafu tell Jacinta the same. Mapema ndo best, ndo tukuwe na time ya afterwards. Ati no issues love, I'll be yours today. You'll have me vile unadai. Kwanza I'm horny sana but that will follow after we are done with the interview. So screw me hard. But first make sure nimepata hiyo job. To I will ensure umepata babe. But see what I'll do. Nimeongea na mzee wa panel so usijali. About horniness I'll work on you. So maintain around after interview. Jacinta asijue nakwanga na mdomo sana ati ni sawa love you ati niekeza utu. Call 6th November. Hey, uko sure the person mwenye alikuwa next room didn't see us fuck? I guess I was overwhelmed by mautamu nikajisahau. Mwenye anakaa hapo kwa next office ni boys wangu, huu usijali.
That's the least to worry about. Hakuna katu strong. Ati ni sawa, I got home late, was rained on. Apart from you raining on me. But of course, sinning is sweet. I'd missed misbehaving. This time ulikuwa msweet sana. Kwani watu wamezoeana. Tumesahau natoka na nyuki. Lovely day na usisahau my lunch. Mimi ukasahau lunch. Eh, okay, I'm buying. So mkwe rada juu. Results zinatoka next week cabbage. Ati sawa, thanks. Kuna jamaa anaitwa Alfred. You know, kwa tu strong. Muulize tu. Maybe si yako. Wewe ndio unamjua vizuri. Kwa tu strong tumuulize tu.
Angalia call logs kidogo.
Ni simu yake complicated, hata mimi siwezi ifikisha. Kuna vile. Baby girl.
Yes.
Babe, last week ilikuwa wapi last week?
Babe, last week nilikwambia naenda interview.
Interview.
Eh,
Last week nilienda interview last week.
nilikwambia naenda interview Thika. Hadi tulikuwa na boss wake Jacinta.
Interview. Seriously.
Babe, nilikuwa nimeenda interview. Kwani uniamini?
Hebu shika simu yako. Shika simu. Nataka kuniambia Alfred ni nani? Hey, naongea na Alfred ni nani?
Babe, naweza explain.
Unaexplain nini? Sina una si uniambie na nimekuuliza swali afu nataka kuniexplain. Acha kunishika. Ah, usinishike.
Babe, Alfred ni beshte yangu mwingine au mjui?
Ni best yako mwingine umjui.
Wewe umjui babe.
Unaona mimi ni mjinga, si ndio hivi?
Hapana babe. Like ni beshte yangu. I swear ni beshte yangu.
Na nini sikiza ni hebu ongea, nasikia naongea kwanza, nisikize kwanza naongea.
Tulipatana na yeye huko interview.
Ilikuwa date 5 na date 5 ndio siku niliambiwa nenda interview. Nikakupatia fare hadi ya lunch almost 1500. Ama ulikuwa unaenda lodging?
Hapana baby. Si nilienda, actually nilienda interview.
Hebu bro sikia. Last week udem kwa sababu nilikuwa ni housewife. No, ni housewife, bado hajapata job. Akaniambia kuna besti yake amemtafutia kazi. Eh?
Ni kweli alinitafutia kazi babe, na nikaenda interview yenyewe.
Singoje kwanza niongee. Utaongea ama nitaongea? Unajua kwanza umenikasirisha, nyamaza kwanza niongee. So akaniambia rafiki yake akaniambia rafiki yake amemtafutia kazi. Eh? Around Thika. So nimpatie fare. So nikamlipia Uber na bado nikampatia pesa ya lunch. Na hiyo siku bado akarudi late. Sasa ndo nimeona mbona urudi late. Na kuniambia umetoka wapi?
Hapa babe, si hivyo.
Uniambia umetoka wapi?
Like interview tulienda kulikuwa na watu wengi, tukakaa tukakaa, ndio maana nilirudi hivyo late.
So kubali tu makosa yako mami.
Ndio maana rudi late.
Hapana babe, ona babe, unasikiza watu tumepatana strangers kwa njia.
Acha kuniita kwanza, acha kuniita babe kwanza.
Mi hadi sijui wamefanya fanya nini kwa simu yangu kuona hizo ma message.
Kwanza acha kuniita babe. Acha kwanza kuniita babe.
Babe, hizi ni messages tu, hakuna kitu umeona babe.
Hakuna, kwani mimi sina macho, kwani mimi ni kipofu?
Hizi, oh, unaamini strangers over me babe?
Si ndio hizi zinajionyesha ah.
3 years babe.
Yaani mimi nakulisha, unakula kwangu. Leo unaanza kunifanyia ujinga kama ya hapa bro.
Okay babe, abu twende, like twende tu home. Nikuexplainie mambo tukiwa tu home.
Hata hiyo matufiki.
Twende tu home babe. Babe, babe, tuko na mtoto babe.
Sikiza hata
Pita tu, pita tu.
Tuko na mtoto. Tuko na mtoto wa mwaka moja babe.
mtoto.
Alafu wewe unataka tu kusikiza vitu zenye umeona, hakuna kitu kaa hii.
Yaani bro, mpaka nikalipa deke mtoto ndo baki yao mtoto. Sikumbe ulikuwa umeenda umalaya.
Hapana babe, unaniita malaya babe, surely.
Sio ni nini? Na kwanza nimeona ulikuwa unataka kupatia ujamaa sex ndio akupatie kazi.
Babe, hizi ni messages tu.
Sasa utalala na watu wangapi ndio upate hiyo kazi? Si utaniletea magonjwa kwa nyumba, utaniletea ukimwi wewe.
Babe, sivyo. Babe, sivyo. Like babe, twende tu home, niende tu ni explain babe.
Unasitaki kuni explain nini sasa?
Hizi ni messages tu. Watu umepatana nao kwa njia alafu ndio unataka kuniambia sasa utawaamini.
Sikiza Ann, sikiza Ann. Mimi si mjinga, mimi na si nimeona message ndio hizo hapo.
Babe, mimi sijasema ni mjinga.
Acha kunishika. Ah.
Babe, tumekuwa nawe for all those years. Hakuna kitu sijakufanyia babe.
Wewe ndio mimi wewe unafaa useme nini sijakufanyia, nini sijakufanyia?
Nime okay, hakuna. Lakini
Hadi wazazi wako ndio watumiaga do sometimes. Alafu leo unanifanyia ujinga kama ya hapa. So unataka kuniona na maradhi na ugonjwa pia.
kama babe, like twende tu home nikuexplainie babe.
Hakuna, mimi siwezi enda home.
Twende tu home babe.
Mimi hata home nikifika ni kuchukua nguo zako na uende. Mimi siwezi ishi na mwanamke malaya mimi. Kwa nyumba yangu mimi sitaki.
Babe, usiniite malaya. Babe, yani unaamini strangers tu na over me.
Mi ni bibi yako, for crying out loud.
Na mimi naje stranger, si ndio simu yako ama simu ni ya nani simu yako?
Simu ni yangu, but hizi ni messages tu umeona, it means nothing.
Nothing. Kwa mimi kwa huyo mtu alituma ni ujinga. Hadi una reply.
I mean anything. Ni messages tu umeona, hakuna kitu hapa.
Na muona nisikize.
Nothing happened.
Na ni kwa nini coincidence aje ina happen the same day ambayo ni naenda interview?
Si nilikwambia nimeenda interview. Nilienda interview actually.
Sasa kama ni hiyo coincidence inafanyika hiyo siku kwani?
Baby, hizi mimi sijui amefanya nini kwa hii simu.
Kwani ni maajabu gani hiyo?
Mmefanya nini simu yangu? Hizi ma message hizi ni message gani?
Sikia Ann, sikutaki kwangu Ann, sikutaki kwangu.
Hapana babe, hapana.
Ah, mimi hakuna kitu unaweza niambia sasa nikakusikiza wewe.
Babe, babe nakupenda.
Ah, useme unanipenda na unanicheat.
Babe nakupenda.
Unanipenda aje na unanicheat?
Sija cheat babe. Hizi ni ma messages tu, hakuna kitu hapa babe.
Bro, udem nifanyie nini? Mimi hata nimechanganyikiwa bro. Hata yani hata unajua mimi kila siku nakuhudumia na kubaia nguo.
Babe unaniaibisha babe, unaniaibisha.
Kwani hujaniaibisha wewe ukienda kulala na wanaume wengine hujaniaibisha?
Babe, wacha kusema hivyo.
Unalala na wanaume wengine hujaniaibisha?
Ah, sijalala na yeye. Like hizi ni messages tu ulifanya kuona babe.
Ulifanya nini na yeye? Mimi siwezi amini kitu kama hiyo hapo.
Babe, sasa relationship yetu ni tumebuild all those years, unataka tu iende hivi.
Sio umeivunja, sio ulikuwa unataka niendelee nini?
Babe, tuko na mtoto, tuko na mtoto babe.
Ah ah, si ushachagua kuwa na Alfred, baki na Alfred, mimi sikutaki tena mimi.
Tuko na mtoto.
Ah, mtoto anabaki kwa mama, nampeleka mtoto kwa mama.
Babe, sasa na mtoto babe.
Na sikuona hata mtoto wewe mtoto usimchukue, mwache tu mtoto hapo, usimchukue tena mtoto hapo.
Babe, babe,
Nisikiza Ann. Unapenda nani?
babe.
Hebu bro ongea na Udemi hata ndakupiga tu, ndakupiga sasa hivi ana.
Babe, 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 acha kuwe.
Acha kunishika ah.
Babe,
Mwache.
Acha kunishika.
Akukasirisha bure bwana.
Acha kunishika.
babe.
Na pia acha kuniita babe.
Mwacha tu atulie, kama unajua umemkosea, mwache
Unasema nini? Mimi sijamkosea, hizi sijui hadi nini mnanifanyia saa hii.
Na ulikuwa na kelele gani kutuma hata ndio umetoa simu yako ya kwanza iangalie.
Hakuna kumkosea nimemkosea.
Kumbe eish.
Mi
tu, achana tu na yeye. Kisha utakukasirisha bure na
Sikia Ann. Wewe kuja tu kwangu uchukue nguo zako uende. Mimi sikutaki kwa nyumba yangu.
Babe, mimi ni bibi yako, unaniambia aje hivyo shwari mbele ya watu, mbele ya watu.
Bibi yangu na umeshalala.
Si tunaweza enda home tu to solve hii mambo tuongee kama watu wazima.
acha kuargue na yeye sahii, hautawin argument na yeye. Mwache tu,
Sikia. Sikia. Usirudi kwangu kama kuja kwangu kama kuchukua nguo zako uende. Yaani imagine mpaka wazazi wako na wanatumiaga doa wazazi wako. Kwani wewe una shukrani gani unanionyesha? Ini asante ya punda. Ini asante gani unanionyesha?
Wewe twende tu home.
Acha kunishika. Na nisikupate.
Babe,
Usikamu huku kwangu, kuja kuchukua nguo zako.
babe, babe. So umefurahia?
chaenda kuja.
Umefurahia mmeniharibia relationship. Eh?
Acha tu cool down, unajua
Ah ah, mmefurahia. Mmefurahia sasa msadi. Yangu. Yaani nimebuild for years. Sasa hizo nini mmefanya? Kwanza twende zima kamera zenu hapa.
wacha mimi nikatie tu hiyo kitu, siwezi sema kitu.